Okay, so kwenye Spotlight leo bwana tupata nafasi ya kuzungumza na Yusuph Mlela bwana. Tukapiga naye stories mbili tatu. Na moja kati ya masuala ambayo tuliweza kuzungumza naye ni suala la yeye kuingia kwenye game na bado yuko na jina lake. Yaani ukimtaja Yusuph Mlela unaona movies hapa. Ni moja kati ya mtu ambaye anafanya movies and all that, anafanya movies za kibongo, I mean bongo movie and all that, na anafanya vizuri na ni mtu ambaye ana mashabiki zake ambao wanamkubali and all that. Sasa tukatamani kujua amewezaje ku maintain for that long, like bado jina lake liko hapo, zinakuja fresh talent zinafanya vizuri na nini, yeye amewezaje sasa kuweza ku maintain jina lake kubaki hapo tu kwa muda wote huo?
Yeah, ududu mwingi sana. Mungu ni mwema na mpaka leo hii tuko hapa, yeah.
Okay, sasa Yusuph bwana, kuna ka hashtag ambako unapendaga kukatumia sana Instagram, either umeandika caption, either umeandika yani chochote tu, lakini unakuwa una hashtag ududu mwingi, au unaandika tu ududu mwingi na nini, yani neno fulani hivi ambalo unapenda sana kulitumia. Hebu tuelezee maana ya hichi kineno chako cha ududu mwingi unamaanisha nini ndugu yangu?
Yeah, ududu mwingi. Ilifika kipindi unyama imekuwa too old, unaona ishazeeka, miaka mingi unyama unyama. So wakitoka wanyama wanafuata wadudu. So sasa hivi ni zamu ya wadudu. So kama ni wadudu manake ududu ni mwingi. So wanyama tunaitupa pembeni, sasa hivi ni ududu. Zamu ya wadudu.
Spotlight.